MKURUGENZI wa UANDIKISHAJI JESHINI Brigedia Jenerali Haji Makanza amewataka wajenzi kutatua changamoto zilizopo ili kukamilisha jukumu kwa wakati. Pamoja na hayo, amefanya uhakiki wa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa wanaoshiriki mradi wa ujenzi wa nyumba 5,000 mkoani Tanga, wilaya ya Handeni, katika kijiji cha Msomera.
Leo nimekuja kutembelea kijiji cha Msomera kwa lengo kubwa kufanya uhakiki wa vijana wanaofanya kazi za ujenzi katika kijiji hiki. Hawa ni vijana wa Operation General Venance Mabeyo ambayo makao makuu ya jeshi inafanya uhakiki wa taarifa zao, kwa maana kwamba tunataka kufahamu katika operation ya General Venance Mabeyo kuna vijana wa aina gani, kwa maana kwamba elimu yao, umri wao na status ya afya zao. Pamoja na jukumu langu la msingi ambalo limenileta kijiji cha Msomera, basi nimebahatika kuona ujenzi unavyoendelea wa nyumba 5,000. Nimebahatika kutembelea vituo kuanzia makao makuu na hii sasa hivi niko kituo cha F14 ambacho kina jumla ya ujenzi wa nyumba 500, kwa maana ni kombania tano ambazo kila kombania inajenga nyumba 100. Kwa msingi hiyo, ukiangalia katika kombania ya 14 nyumba ambazo zimekamilika ni kiwango cha 70% kama alivyoeleza OC wa kombania. Sasa labda nini maoni yangu ni kwamba changamoto zipo, lakini kwa vile sisi kazi yetu inaendana na utatuzi wa changamoto, kwa sababu ujenzi wa nyumba ni utatuzi wa changamoto. Kwa hiyo yale ambayo tunakutana nayo au tunapambana nayo wakati tunajenga nyumba, ni vyema tukahakikisha tukakabili, manake changamoto ni fursa, vile vile zikatusaidia kukamilisha jukumu ambalo tumepewa ni la kitaifa.
Kwa upande wake, kamanda wa operesheni Kanali Sadiki Miayo akizungumzia ziara hiyo amesema
Mkurugenzi kutoka Makao Makuu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambaye ametembelea eneo letu la mradi. Kama alivyoeleza, kwanza ni kuona jinsi gani vijana wake wale wa Jeshi la Kujenga Taifa wanavyofanya kazi, lakini pia kufanya zoezi la uhakiki. Sambamba na zoezi hilo, amepata fursa ya kutembelea ujenzi na kuona namna jinsi gani maofisa askari na vijana wanafanya kazi ya ujenzi katika eneo hili. Kimsingi tu maelekezo ya afande tumeyapokea, tutayafanyia kazi. Tunaenda kujenga nyumba hizi ndani ya muda uliopangwa, lakini pia viwango pia na vyenyewe vitazingatiwa. Na tunatoa tu rai kwa Watanzania wenzetu wanaohamia kwa hiari kutoka maeneo ya Ngorongoro waje, nyumba zao ziko tayari, zingine tayari zishakamilika, zinawasubiri wao kwa ajili ya kuingia.
Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la uzalishaji mali linaendelea kutekeleza mradi wa ujenzi wa nyumba idadi 5,000 hapa katika kijiji cha Msomera, wilayani Handeni, mkoani Tanga. Kutoka eneo la mradi hapa kijiji cha Msomera, naitwa Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV.